Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Naongea na Hagai kutoka Kamsamba City. Nimeona nije nikusalimie kwa kuzungumzia kipengele kimoja ambacho watumishi wa Mungu wengi hawataki kukigusa, ni kwa sababu wanaogopa washirika au ndivyo dunia ilivyopigia kelele. Hicho kitu kinaitwa mavazi yasiyostahili katika maeneo ya ibada. Kuna mavazi ambayo hayastahili kabisa. Kuna watu wanaume wanavaa suruali mlegezo, wengine wanavaa suruali kachupa fulani, yani wengine tunavaa, wengine wa kiume wanavaa nguo zinazobana kweli kweli, wengine wanavaa tushati tunaishia humu humu kabisa, humu humu, alafu anaita dosale ya kwaya. Kuna zile zingine nguo zile wavaa fulani, wanavaa vitisheti fulani vinaishia humu. Kuna wengine wanavaa nguo zile ambazo zinaonyesha hapa, zinakuja hivi, alafu inakuja inaonyesha matiti yalipoishia hivi au matiti yanapoanzia. Yaani mara nyingi unakuta tu hizo sio nguo ambazo zimeagizwa kwenye maandiko kwamba nguo za kujisitiri, hapana. Huoni kama ni nguo ya kujisitiri, hapana. Sio nguo ya kujisitiri, isipokuwa tu watu wanakuwa tu wameamua kupotezea. Lakini kiukweli maandiko katika Zekaria anasema mtu huyu ukiona jambo linaenda vibaya, usipoonya wewe ndo mwenye tatizo. Kwa hiyo tatizo linakuwa ni mtumishi huyo wa Mungu, mimi au wewe au na mwingine, tukikaa kimya tukidhani ndiyo hekima. Kwa kweli hayo sio mavazi ya kujisitiri, hayo sio yenyewe, na ndio yanasababisha picha ya Kristo isiwe vile inatakiwa duniani. Mtu akiona hata kusema unamhubiria, hata uweke mkutano mamilioni, watu wanaweza wakaja tu kuokoka kwa sababu wanaogopa mapepo kukabwa, lakini sio kwamba ameona mfano wa kuigwa sana. Anakuwa ametoka tu kusema mwanakondoo ameshinda, tumfuate kwenda, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu, yani Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe zinakuwa nyingi kuliko matendo yenyewe. Lakini wengine wanavaa tunasema vimini, yani nguo ile ambayo haistahili kabisa hata mbele za mtoto, lakini bado watu wanavaa. Hata ndani tu ya nyumba kuvaa haistahili kabisa, lakini watu wanavaa. Watu wanasema nguo za fasheni. Sasa hiyo fasheni sijui imeanza saa ngapi hiyo fasheni? Hiyo fasheni imeanza saa ngapi? Hiyo fasheni imeanza saa ngapi? Hiyo fasheni imeanza saa ngapi? Na watu wengine wanadanganywa kwamba eti kwamba mwanamke ni huwa ajipambe. Uongo! Hizo ni propaganda za dunia hii. Propaganda hizo zimepiga kelele sana, tukaona ni jambo la maana, kumbe hakuna umaana wowote humo ndani. Wengine wanasema tunaiga uzungu hata Ulaya. Ulaya sio mbinguni. Ulaya kukufia wewe. Damu ya Yesu ni ya thamani kuliko chochote kile. Hakuna jina lingine tupasalo kuokolewa. Sio tunaokolewa kwa jina la Ulaya, tunaokolewa kwa jina la wazungu na mtindo wa wazungu wa kuvaa. Hapana. Hapana, wazungu wenyewe kwa asili yao walikuwa wanavaa mavazi ya maana na ya desturi na mazuri kweli kweli. Mtu anavaa kitu tunaita kimini, sijui lazima apasue upande wa mbele ionyeshe paja linakoelekea, au ionyeshe nyuma ya goti paja liliko, ionyeshe nyuma ya goti huku huku, ionyeshe mtu akitembea hivi lazima muone paja au kiungio cha mguu kilipo, au avae itakayochora, sinasema matako, inachora kiuno kilivyokaa. Hizi tumeanza lini hizi? Tumeanza lini? Wa kiume nao wanavaa ndo za ajabu tena, wananyoa vya ajabu. Wa kike ndio usiseme, wanasema ndio kisasa, lazima uwe na manywele fulani, wanapiga hivi, wanapiga hivi, wanatikisa hivi, wakiwa wanaimba wanafanya hivi, wanasema hapa ndo Mungu ana wamependeza, yapendeza, wamependeza. Hapana. Kuna vitu ambavyo itakuwa kanisa tu tuamue tu tuseme nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Afadhali watu wawe wawili watatu, lakini wanaelewa kinachoendelea. Mungu akubariki sana. Tunatakiwa turekebishe haya bila kujali nini kitatokea. Yaani hapo tukubali matusi yote, kusema vibaya kokote, kusingiziwa kokote, kutamkiwa mabaya kokote na kufanyiwa chochote, lakini injili iendelee. Mungu mwema sana akubariki kwa kuyafanyia kazi hayo, na ni shida kweli kweli, kuanzia kwenye Muumini mmoja mmoja, wanakwaya, wengine watu wanaogopa kwa sababu eti unajua kuna vitu vingine vimechanganywa tu na kupigiwa kelele. Moja ni kwa sababu huyo mtu anatoa sadaka nyingi. Kutoa sadaka nyingi sio hongo la kusababisha mtumishi wa Mungu asikuonye. Kutoa michango mingi na kuhudhuria sana ibada. Kuhudhuria sana ibada maana yake unakaribia sana mbele za Mungu. Ukimkaribia sana mwalimu anayekupenda lazima kurekebisha sana makosa. Ukimkaribia sana daktari vizuri na wewe unataka kupona, atakwambia magonjwa mengi uepuke nao na vyakula vingine uviache. Kwa upande wa kumcha Mungu kuna vitu tulikuwa tuviache kabisa, hata ingekuwaje kuviacha. Maandiko yanasema Luka 9:27 inasema asiyejikana mwenyewe hanistahili kunifuata Kristo. Kwa hiyo kwa upande wa mavazi kuna vitu ambavyo havijaweka sawa. Hivi kwa mfano mavazi, tuzungumzie mavazi tu kwa kawaida. Hivi nimepungukiwa nini kwa mfano? Unaona hapa tu kifungo nikiweka hivi, nikiamua tu kuweka hivi hivi tu, umeona nilivyopendeza vizuri hivi tu, unaona hapo hata vile ilikuwa sawa tu, unaona. Lakini hivi unaona Unaona haya hivi hivi hivi, unaona kichwa changu cha kawaida hiki hiki, nimepungukiwa nini hapo mpaka uweke hayo matakataka hayo, mpaka uweke hayo matakataka ambayo hunawi wiki hayo? Umepungukiwa nini? Ukivaa tu nguo ndefu tu basi, ndefu hata mpaka hapa tu ndefu tu, umepungukiwa nini? Mpaka uvae uonyeshe kifua, mpaka uvae uonyeshe tumbo, sijui kitopu mnaita, mpaka uvae uonyeshe mapaja ya nini hayo? Mpaka uonyeshe maeneo hivi. Watu wa Mungu tunaelekea wapi? Turudi kwenye picha ya kanisa. Picha ya kanisa sio hii. Picha ya kanisa sio hii. Picha ya kanisa sio hii, mtu wa Mungu. Hebu tuchukue hatua tu. Nenda kwenye clip kwenye YouTube account Hagai Leonard, inaitwa Hagai Kamsambacity Solution. Niko Kamsambacity, Hagai Kamsambacity Solution. Utaona pale kwa nini watumishi wa Mungu hawataki kukemea hayo mavazi yasiyofaa. Na clip nyingine inakuja, mambo ya kufanya ili ibada waumini na ibada iwe na sura na sura ya Kristo na picha halisi duniani na popote. Leo ni sio mavazi peke yake, namna gani tunatakiwa tuvae mavazi ya kujisitiri ambayo tusababisha mtu wakati mwingine asipate au, yani kusiwe na ukakasi, yani kusiwe na ukakasi kuhusiana na sura yake. Kimjazacho moyo ndo ambacho kinaongelewa. Mimi ni kile ambacho kimejaza roho, najua ndo picha hiyo. Picha ya kanisa sio hii tulionayo sasa hivi, tunajali wengi wape. Mimi nadhani hebu twende tu na Yohana ile 12:26, atakayemheshimu Baba yani atakayemtumikia Baba atamheshimu. Na Yohana 7:14, atendaye mapenzi yake Baba atajua, sio asomeaye, sio akalili. Kalili unavyoweza, lakini utendaji ndio utakaosoma. Utendaji ndio habari ya mjini. Mungu akubariki sana. Kutenda sana ndio kuwe kwingi. Mungu akubariki sana. Lakini kutaka kuyajua haya maamuzi magumu, kuna kitabu kinaitwa Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Niagize, nitakuagizia. Niagize tu kitabu nitakuagizia. Bei ni shilingi 10,000 tu, mimi nitakuagizia. Au utapiga kwa simu namba 0769 0151 64. Wao watu utalipia huko, alafu watakutumia kitabu. Kama una wasiwasi watatuma kwangu, kama una wasiwasi watakutumia huko kuliko. Na kuna kitabu cha muhimu sana ambacho kitasababisha kwa wale ambao mna ugomvi, mna uchungu, mna kisasi, mnapigana vita na mambo mengine, kuna somo pale lipo linasema kutubu kutakosababisha upone magonjwa bila kuombewa na mtu. Kwa hiyo kuna kitabu kinaitwa Kutubu. Kutubu ni tendo la kishujaa. Itakuwa elimu kichwa, elimu, heshima, uheshimiwa, sijui hela na change na vitu vingine vyote uweke pembeni, uende kama mimi, niende kama mimi. Kwa mfano mimi kama Hagai, nisiende kama sijui nani, sijui ni afisa nani. Hamna kitu kama itakuwa niende Hagai kama Hagai. Mambo ndio yatakaa vizuri. Hicho kitabu kinazungumzia kutubu kulivyo vizuri. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.